Kuanzia wala macho yako yasitoe machozi, kwa sababu mateso hayo uliyoteseka yanakwenda kuondolewa leo. Hicho unachotesekea unakwenda kupata ishara, unakwenda kuinuliwa. Rabosaka, usilie tena, maana liko tumaini kwako. 17 anasemaje? Yes.
Tena liko tumaini, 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 liko
Tena nasema siku ya leo, nasema katika kulia kwako usilie tena, kwa sababu kwenye maisha yako na mbele yako na siku ya leo liko tumaini kwako. Kwenye afya yako liko tumaini, kwenye maisha yaliyopo leo, kwenye siku zako zote liko tumaini la kupona kwa jina la Yesu Kristo. Liko tumaini la kushinda, liko tumaini la kumiliki. Wasiozaa lazima watazaa, wasiopona lazima wakapona. Kasa inaondolewa, nasema kasa inaondolewa, presha inaondolewa, vidonda vinakaushwa. Liko tumaini, yaani Yesu yupo kwa ajili yako. Haleluya! Wacha kukaa na huzuni leo, unaenda kuinuliwa leo, unatoka gizani leo kwa jina la Yesu Kristo. Rabosaka. Haleluya! Kwa sababu liko tumaini katika siku zako za mwisho.
za mwisho, asema Bwana.
Haleluya! Liko tumaini. Hata tunahubiri liko tumaini. Uliye nyumbani liko tumaini. Utakosa kazi liko tumaini. Barua zako zinapata kazi liko tumaini. Tembea liko tumaini kwa Bwana. Sali sana kupona leo, wala hatutalia tena. Tutaimba wimbo wa Mwana Kondoo.